Kama ambavyo nimekuwa nikisema, sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni wawezeshaji. Tunawezesha Watanzania kuweza kutekeleza miradi ya uwekezaji, na leo hii tumebahatika kufika hapa katika mgodi unaitwa Matongo Gold Mine uliopo eneo la Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Huu ni uwekezaji uliofanywa na Watanzania kwa thamani isiyopungua dola za Marekani bilioni 10, lakini pia wameweza kutengeneza ajira. Kwa hiyo kupitia mradi kama huu, yale manufaa yanayonuiwa na serikali yanaonekana wazi wazi, ajira zinaonekana, mradi unaonekana, lakini pia manufaa makubwa yanapatikana hapa. Lakini cha muhimu zaidi, tunayo furaha leo hii kuwaonyesha Watanzania mitambo hii mikubwa, mashine zinazoonekana zinazotumika katika mchakato mzima wa uchenjuaji wa madini aina ya dhahabu hapa katika mgodi huu, vyote kwa pamoja vimewezeshwa kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, ambapo wamepata msamaha wa ushuru wa forodha katika kuingiza mitambo na mashine ambazo zinaonekana. Utaratibu wa maombi ya kusajili mradi umekuwa digitized kwa mantiki kwamba human interaction imepunguzwa kwa kiwango kikubwa, ni kidijitali, unaweza ukafanikisha hilo, lakini niwahakikishie kwamba gharama ni ndogo kabisa ambazo zinahusika, lakini pia huduma haziishii hapo, haziishii katika usajili. Tunayo unit mpya, kitengo mpya pale tunaita aftercare ambacho kipo kwa ajili ya kuhudumia wawekezaji katika kipindi chote cha utekelezaji wa miradi yao. Tunawatembelea, tunafahamu changamoto zao, tunawapa moyo, lakini tunashiriki kuzitatua ili waweze kuendelea kutekeleza mradi wao kwa ufanisi na taifa liweze kupata manufaa yaliyonuiwa.
Kwa hiyo sisi hapa mgodi wetu una uwezo wa kuzalisha tani 240 kwa siku, yani kwa maana kwa tani 10 kwa lisaa. Na kwa sasa tunatembea katika tani 150 katika stage ya commissioning.
Hizo ni tani za
Hizo ni tunaita mawe. Sasa hayo mawe yakisha ingia kwenye system, uzalishaji wa dhahabu unapimwa na in terms of ounces au ambazo unazalisha. Yale mawe ukiingiza tani 240 ya shumu, umeingiza zenye gramu ya 2 gram per tani, kuna ounce kadhaa utazizalisha. Tulisajili mwaka jana mwishoni, katika kota ya tatu ya mwaka jana, na tulifaidika kwa kweli na TIC big time. Kwanza ni VAT deferment ambayo tulipata, ambayo ni pesa nyingi sana kwa wakati ule, ingetuhitaji tulipe VAT, ilikuwa ni pesa nyingi, lakini tulifaidika kwa kweli, ile pesa ikaweza kutumika kwenye project katika sehemu nyingine. Na pili pia tulifaidika na exemption. Kulikuwa na baadhi ya machinery nyingi tu na VAT exemption tulifaidika nayo pia. Na tatu pia nikasema tulifaidika na katika eneo zima la recruitment ya expert. Yes, labda kwa wengine ambao wanataka kuwekeza, nadhani TIC is the best shot, sababu wanasaidia kufacilitate kuanzia mwanzo wa project mpaka mwisho. Na hizi zote kama nilivyoongea, mambo ya vibali vya VAT na nini vinapitia kwao, na wao wameplay part kwa kiasi kikubwa sana katika kufacilitate mradi. Kwa hiyo kwa Watanzania mimi ningewashauri, sio ni project kubwa, lakini sio ya kutisha, ila utakapokuwa umefanya proper planning ya ile project yako na implementation plan na kupitia katika hizi taasisi kama TIC, ni rahisi kufanikisha mradi.
Mtambo wa pili ni mtambo ambao unachakata kahawa mbivu parchment, na unasapotiwa na mtambo mdogo wa kukausha ambao unaitwa dryer. Kazi hii nafikiri mitambo hii tumeweza kuipata toka mwaka jana kutokana na mkopo kutoka Benki ya Kilimo ambayo yenyewe binafsi iligharimu takriban milioni 603, lakini pa ukiongeza gharama za miundombinu milioni 800, kwa ujumla takriban bilioni 1.4. Kwa hiyo kama mlivyoiona yote kwa pamoja, pamoja na mazingira haya mnayoyaona yamegharimu kiasi hicho, ingawa maeneo mengine kama magara na majengo baadhi yalikuwepo ambayo tulikabidhiwa na serikali kutokana na kutoka kwenye kilichokuwa chama kikuu cha ushirika ambacho kilikuwa kinaitwa Mara ambacho kilifilisika miaka ya nyuma.
Kwa hiyo na sasa kazi kama mlivyoona kimeshaanza kufanya kazi toka mwezi wa 9 mwaka jana na mpaka sasa tunaendelea na uchakataji wa kahawa kama mlivyoona.
Zamani kabla ya uwepo wa kiwanda hiki kahawa ilikuwa inauzwaje na sasa hivi inauzwa vipi? Nini kilikuwa kinafanyika mwanzo, nini kinafanyika sasa hivi kwenye uuzaji wa kahawa baada ya uwepo wa kiwanda?
Zamani kahawa ilikuwa inauzwa kwenye masoko ya minada, tofauti na sasa kwamba baada ya kuwa tumepata kiwanda hiki, ingawa tulikuwa tunapata shida tulipokuwa tunauza kwenye masoko ya direct ambayo sisi tunayauza kwa maana ya Canada, Uingereza, Marekani na maeneo mengine ya Middle East kama Misri na Egypt. Kwa hiyo huko ndiko mara nyingi tunauza. Kwa hiyo kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida kwenye kukoboa, kwenye kwenda kukoboa kwenye kiwanda cha Northern Ireland.
Uwekezaji huu umefanywa, umesema mmesaidiwa mkopo, lakini vipi kwa upande wa support labda kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, wenyewe wana mchango wowote kwenye kufanikisha nyie wakulima kufanya uwekezaji huu mkubwa?
Kwa kweli uwekezaji huu umesaidiwa na serikali kupitia Benki ya Kilimo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa hizi ni hela za serikali zinazotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kuwezesha wakulima katika kupanua au kuwahudumia. Kwa hiyo swala la kituo cha uwekezaji kwa huku bado tulikuwa hatujaweza kupata maarifa kuhusiana na chenyewe, na sasa ndio mwanzo, inawezekana tukapata manufaa makubwa kupitia hii safari ya leo kuja mpaka hapa.
Mnajipanga sasa kuanza kufanya nao kazi?
Tunajipanga kufanya nao kazi na tuko tayari tutafanya nao kazi kadri itakavyowezekana.
Naitwa Edwin Yosam, ni meneja Tarime Coffee. Kiwanda hichi kimeanza mwaka 2021. Kinajihusisha na ukusanyaji wa kahawa pamoja na kufanya roasting. Hii kahawa ni natural, ambayo ni kahawa nzuri sana, ina taste nzuri na wateja wetu wengi sana wanatokea kuipenda sana kwa sababu kahawa ya Tarime Coffee ina ubora sana. Kwanza hii kahawa yetu ya huku ina ubora sana. Inapolimwa hailimwi kwa kutumia, hawapandi kwa kutumia kemikali, hawapigi dawa. Kwa hiyo ni kahawa ambayo ni natural sana, lakini pia ni kahawa ambayo inavutia sana wengi. Na ni kahawa imetokea kupendwa na watu wengi kwa sababu ya ubora na ardhi ya huku ilivyo na hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo ni kahawa ambayo nzuri sana. Kutokana na uwekezaji tuliowekeza, tumewekeza kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ukusanyaji wa kahawa na kufanya roasting ya kahawa.
Nyinyi si wakulima, kwa hiyo mnaitegemea kahawa kutoka kwa wakulima, mnakuja sasa kiwandani kuitengeneza na kupackage kwa ajili ya kuuza. Mnyororo wa thamani ni mkubwa kiasi gani kwenye hiyo shughuli?
Ndio, yani tunanunua kahawa kutoka kwenye AMCOS. Cha hatua ya kwanza lazima tunaomba vibali kutoka serikalini. Baada ya serikalini kuridhisha kwamba tuna uwezo wa kufanya biashara, tunaenda kufanya makubaliano na vyama vya msingi ambavyo ni vyama vya ushirika. Baada ya hapo tunawapelekea pesa na wenyewe wanaanza kutukusanyia kahawa. Na sisi baada ya kuwa wamekusanya tunaileta kiwandani. Baada ya kujiunga na Tanzania Investment Center ambayo ni kituo cha uwekezaji Tanzania, kuna manufaa mengi tumeyapata. Kutokana na kujiunga mwaka 2021 toka tumejiunga, tumepata unafuu wa kupunguziwa kodi kwenye ushuru wa forodha wa kupata hii mashine baada ya kujiunga na kituo cha uwekezaji Tanzania. Lakini kingine tumepata unafuu na kupata vibali vya biashara. Lakini pia baada ya kujiunga na hii Tanzania Investment Center imetusaidia kupata washauri kutoka nje ya nchi. Lakini kingine imetusaidia kutusapoti na kutusimamia wakati tunapokutana na matatizo. Lakini sasa ningeomba na ningependa sana kuwahamasisha Watanzania wote na nje na watu wengine kutoka nje ya Tanzania kuja kuwekeza Tanzania kwa katika kipindi cha awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.